Okay, wacha nisome. Nitasoma. Biblia inasema hivi, tutaanza hapo mstari wa 9. Tena itakuwa siku hiyo, wasema Bwana Mungu, nitaifanya jua litue wakati wa dhuhuri, nami nitatia nchi giza wakati wa nuru ya mchana, nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu zote kuwa vilio. Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote na upaa katika kila kichwa. Nami nitafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya Bwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Mstari wa 11. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. 12. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na huko, kulitafuta neno la Bwana wasilione. Bwana asifiwe sana. Huyu nabii alikuwa anatabiri wakati huu, lakini ukitazama sasa wakati ule ambao nabii alitabiri imefika. Haleluya. Ukichunguza sasa katika uangalie vile mambo iko, utakuta watu wanaenda sana wakitangatanga, wanatafuta Mungu sana, lakini ukiingia ndani, hata ukisikiza wakizungumza, itakuwa shida, hawajisikii kutembea na Mungu. Hapa Mungu alikuwa anazungumza mambo ya njaa na anaeleza vizuri kwamba si njaa ya kukosa chakula, haleluya, ama kukosa maji, ni kukosa kuisikia. Hapo unanielewa vizuri? Unapoona watu, kama watu wangesikia neno la Mungu walisikie, wangeambatana na miujiza. Haleluya. Kama watu wangelisikia neno na kulielewa, ingeambatana na miujiza. Lakini unakuta bado kuna kiu. Haleluya. Kiu na njaa. Biblia inasema kwamba wanatangatanga bahari hadi sijui wapi, wakilitafuta neno la Bwana. Sasa watu wako na njaa, na njaa hii haiwezi kuisha bila neno la Mungu. Kama watu wangeshiba neno la Mungu ndani ya mioyo yao, hakuna chochote wanaweza wakaomba wakakosa. Haleluya. Ukiangalia saa hii mwanadamu, hata ukikutana na watu wengi, nasikia watu wanakupatia story kwamba niliokoka sijui mwaka sijui na ngapi, oh mimi nilibatizwa, oh sijui nilifanywa nini, hata mimi sijui nini. Ndio sawa, lakini ukimweka kwa kilo ya mbinguni, huyu mtu ni zero. Haleluya. Kanisa la Kristo mwanzo wake Kileta, mnajua roho aliyekuwa afanya kazi kutoka kwa Musa mpaka hapa ndio mwenyewe. Roho wa Mungu ni wa miujiza. Kanisa la Mungu liliwachwa na miujiza. Yesu alipoanza huduma aliwacha kanisa likiwa na nguvu ya Mungu. Haleluya. Lakini kwa sababu unasikia Biblia inasema kwamba wanatangatanga kila mahali. Sasa wakati wanapoenda hata kuhubiriwa neno, bado roho za kutoka ama za kutangatanga bado ziko ndani yao. Nilikutana na mpendwa mwingine, alikuwa amesoma hapa sana, lakini shida aliyo nayo, huyu nimeenda nikaombewa, nikatabiriwa, nikaambiwa ni madhabahu. Kauliza ati umeambiwa, hadi nimeambiwa ni madhabahu. Hata sikuzungumza naye sana, nilimtazama nikasikia hawa ni wale wa kutangatanga. So, wewe umeshawahi kuja kanisani kwangu? Lakini najua, unajua madhabahu haivunjwi siku moja. Haleluya. Madhabahu haivunjiki siku moja, tusidanganyane. Halo? Tusidanganyane. Hata hii madhabahu unapoona huduma hii inasimama, si kuvunja madhabahu siku moja ndio uone huduma imefika hapo. Haleluya.
Amen.
Ama tusiende mbali. Tumesimama na maombi ya mzee mara ngapi? Eh?
Si mara moja peke yake.
Si mara moja. Na huyo mzee sasa hivi kuna miaka 90 na ngapi?
Mzee iko sema 80s.
80s. Na madhabahu ilikuwa imemkunja mpaka Na nikaja kamwambia hapa, hii maisha si yako.
kabisa.
Kubali kuvunja madhabahu mzee. Hai, mimi nitang'ang'ana. Nitang'ang'ana. Siku ile ilivunjika kabisa, imebaki kamba moja. Walirudisha return to center, wakamweka chini. Vile kama anakwenda isiga. Nechi ono de kunde disha ande kwako. Hawa wakanipigia simu, mzee ako chini na nguruma, ha. Mwambie msifukuze mapepo. Hakuna mapepo hapo. Hawa watu walikuwa wamemchukua wamempeleka kwa pango. Maana si alikuwa amezimia. Sasa yule sikuzimia, wamemchukua wamempeleka kwa training, wanamuuliza wewe bwana nibanda, eh? Nishino udabe kusikia kindolembe. Mwambia muiteni mahali wamempeleka. Msifukuze mapepo hapo. Hapo hakuna mapepo. Na Mungu alifanya muujiza. Waliposikia tu mambo yangu, wakamuita mzee, mzee, mzee fulani, fulani, fulani. Walivyo mwabona kimwa mwachobwa hakoni chukode. Bwana asifiwe sana. Sasa alimekuja mzee huyu ameshawahi kuja mara nyingi sana. Na sasa fimbo ameitu. Maana zile fimbo, kuna fimbo za wale watu. Unanielewa? Kuna fimbo za wale watu. Kuna fimbo hata kama ni mtoto amekosa kwa boma, kuna fimbo yake anapigwa nayo. Na akishapigwa inarudishwa mali inakaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vile mtumishi wa Mungu anasema ni kweli. Kuna mambo mengine ambayo yanakuja, sio ati umepangiwa umechukua yale mambo ni yako. Yale mambo yanakuwa kuzimu. Mzee siku zake zilikuwa hazijafika. Tulikuwa tunawasiliana na mtumishi wa Mungu wakati huo katika mkutano. Alipatia hayo masharti ambayo anasema. Na sasa huyu mzee memory yake imerudi kabisa. Huyu mzee kazi yake sana sana alikuwa ni mchoraji, mtu wa kutengeneza bill of quantity, ni mjenzi. Mtu ambaye ni wa diploma zile za kitambo za mkono. Mzee saizi ndugu anatoka na mfuko wake, anatembea barabarani vizuri, anapanda gari, anaenda town, anafanya mambo yake, anafanya. Kumbe siku za mzee zilikuwa zimefika. Sasa basi, huyu mwovu shetani hutaka kutunyakua kabla siku za mzee, hutaka kunyakua baraka zetu ambazo tumepewa na Mungu. So kwa kweli kabisa lazima tupambane.
Maana sisi hatukuahidiwa maisha yetu kukatika, ama hatukuahidiwa fukara kama maskini. Hapana, lazima pia tuwe mfano mzuri kwa mataifa waone kweli na Mungu ambaye anaishi, Mungu wa kweli.
Amen. Mzee alikuwa naitwa mambo bana architecture. Naitwa FTC hapa.
Mchoraji
Tena wa serikali
kabisa, sio mchezo.
Anapata. Anabebwa na gari, faili yake iko hapa. Kabla hajashuka anafunguliwa mlango, lakini mizimu ilimnyorosha. Ukisikia nikikueleza mambo ya mizimu na ukisikiza mimi nafundisha mambo ya madhabahu kwa uchungu, si kitu rahisi. Sasa hapa Biblia inasema mambo ya njaa. Angalia siku zinakuja, kwani hizo siku bado hazijakuja? Zimekuja. Na ndiposa unaona watu hawana haja ya kutafuta Mungu, wako na haja ya kutafuta muujiza. Eh? Unauliza Mungu, unauliza mtu unatakaje? Nataka uniambie kwetu na maisha mazuri. Basi. Utaki kumtumikia Mungu? Ah. Sasa Mungu ako na balance. Haleluya. Mungu ako na nini? Na balance. Hata kama umepewa kazi na kama humtumikii Mungu, kwani si ataiondoa? Halo? Na ndiposa unaona watu wengi wanateseka. Na nikiambia watu hivyo wanaona, ai mzee usini. Mungu ulifunga na kuomba, ulifanya kazi usiku na mchana kumtafuta Mungu. Na ukishampata huyo Mungu, kama ni kazi umepata, kama ni nini umepata, unawacha huyo Mungu. Kwani unafikiri Mungu ni mjinga akupatie pesa, akupatie nyumba na humtumikii? Bwana Yesu sana. Yule mchungaji aliyekuwa anaitwa T.L. Osborn alikuwa anauliza mtu, wewe nitakuombea, unataka nini? Ah, nataka tu kupona. Pona hivi hivi tu. Baki na mizimu zako. Manake tunataka watu wa kufanya nini? Wa kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Unajua mambo ya Yesu ni ingine. Yesu alikuwa anasema pepo imtokapo mtu inafanya nini? Inazunguka na ikitafuta na ikikosa mahali, ikirudi kujikute bado hakuna Yesu hapo ndani. Biblia inasema watarudi wengine, inaenda kuleta wale walio wabaya kuliko ile ya kwanza. Unanipata? Kama ni mmanga imetolewa sasa, mizimu ya mmanga imefukuzwa, na wewe hujapata mafundisho, kwani ile manga sitarudi? Eh? Haleluya. Wacheni kuangalia mambo ya watoto. Utakaa hapa kanisani na utoke zero. Na hii siku ikipita imepita. Mimi natakaga niwaeleze kitu moja. Msifikiri hii neema ambayo imewachiliwa itakaa hapa maisha. Bwana Yesu sana. Hii huduma watu wanaililia sana, tena sana. Lakini unaona tukikuja hapa unaona ni kama kupoteza tu wakati wetu. Watu wananyoroshwa na mizimu, wananyoroshwa na mapepo, wananyoroshwa kwanza na madhabahu. Juzi nilikuwa hapo. Mwingine ananiambia baba yangu alikuwa Mkristo. Baba yako alikuwa Mkristo. Sasa hiyo Kristo amekusaidia nini? Na wewe ni injinia na huna kazi. Hata ukipata kazi unapata kazi ya inaitwaje? Ya spana boy. Na injinia kazi yake inasema fungua hapa, fungua hapa, fungua hapa. Ama sasa wewe ni injinia kweli, lakini wewe umekuwa spana boy. Certificate ya injinia iliondole na Ukristo wako.
Sasa hapa wewe ukiona mtu kama huyo bado ako na kiu, ako na nini? Na njaa. Manake Yesu akasema nini? Akasema maneno yangu yakijaa ndani yenu, sibo kwenda kwa kuda, ombeni chochote mtakacho, mtatendewa na Baba.
Amen.
Haleluya. Sasa injili ambayo saa hii watu wanatafuta, wanatangatanga, hawataki kujaa neno la Mungu, hawataki kujaa, wako na kiu ya Roho Mtakatifu, hawataki kujaa Roho. Sio kama unanipata? Maana neno bila Roho halifanyi kazi, ni historia. Na Yesu akasema ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Na wakati Yesu alipokuwa anaondoka, alikuwa anaondoka katika mlima wa Mzeituni, waliambiwa msijaribu kwenda kuhubiri Injili, ngojeni Jerusalemu na mtapokea nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama hutaki neno la Mungu, kama huna kiu ya kutafuta mafundisho mpaka ufikie kiwango cha kupata Roho Mtakatifu, tutabaki hivyo hivyo tu, utakuwa tu mtu wa kutangatanga. Ah, ishikisha funguliwa, unaenda unasikiza, kwa sababu bado uko na njaa, unaondoka. Nasikiza uko nabii tabiri mpaka uone msawi. Haya, genda kama ndio kutabiri lo. Haya, kunako chumbi chako cheleta. Haya, kunako mafuta kakonga nasi kushika asubuhi na jioni wakati molala. Haya, mapepo haiendi, manake njala niyo kuko nayo. Bwana asifiwe sana. Kuja kwa nafundisha hapa. Oh? Kwata ahara apatire sere unabeka karuzwa na mfagio. Bei mapepo gapi kwa na mfagio. Watu. Sasa mama he. Hii gharama yote nimekufanyia huduma 300. Ai, afadhali niende na kindo na maguokoni lakini nini hicho chumvi na huo mfagio. Ha? Tafanywa nini? Eh? Bwana Yesu sana. Mtafanywa nini? Hapa inasema nini? Siku zinakuja ambapo inasema kwamba ikawa ni announcement kwamba nitaleta njaa katika nchi, na ndio saa hii. Hata ukihubiria kwanza saa hii ile shida iko, ukimwambia mtu madhabahu atasikiza tu kwamba kweli imetabiriwa ni madhabahu, lakini kama hutasimama na kuketi ukafundishwe jinsi hii madhabahu utajitoka, utatoka? Hakuna, utabaki pale pale. Kwanza wale watu wanataka haraka. Hata mwingine anauliza, mtumishi wa Mungu, no kuvunja madhabahu eh. Ai, tauna kuja kuchenuvunjira nijitayarisha naki. Bwana siwe sana. Kama nilikuwa nataka kumuingiza sana kilo 20 mama ya chumvi, maana tunakuja kupasua mbarika. Mama atanunua kilo 20 aweke na kichi alfu oil. Ama mimi nitakuja na alfu oil mwenyewe, naenda nanunua ile ya shilingi 20 na salad najaza chupa mbili, chupa ile nyeusi napigisha namna inanuka olive oil, ni wakunyishwe na kuja madhabahu rudi niwapatie kila kilo, kila mama, maana sio umekuja ukoo mzima, kila ukoo na pakiti moja kwenda kuletaga asubuhi. Kwani si ndio wanafanya? Ama baba mulifanyaje? Wanaweza si ndio maana wanafanya, maana hawataki neno, utawafanyaje? Eh? Warudi wabebeshwe maji lita tatu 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 tatu, warudi waambiwe, mkifika nyumbani weka hiyo kilo 1 ya chumvi ndani ya hiyo maji. Ukiamka asubuhi unamwaga unachanganya, yaani hiyo ndio makofi sasa ndio walicho chumvi. Yaani watu wanateseka. Sema mama, ulipitie mulipitie hiyo, yaani mlikuwa msasagiu Ama mnavumilia? We Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mateso wameshajaribu, yaani hata kama wewe kwanza mwili wako ni mwepesi, umwagikiwe na chumvi tutajikuna sana, na yeye huyo mtu ameoga naye tena, anaambiwa kwamba akikoroga kabisa afanye nayo na iko tamu ndio aoge. Ah, ukipita hata kwa adui wako ataondoka, atachomeka. Wewe ndio unachoma na chumvi. Sema madam. Ha? Unasemaje? Na jirani yako huyo baba. Ati, mimi wa jamani, mimi wana yaani kutakuwa na njaa na wale watu ambao wakutesa watu watajitokeza, na hivyo siku hiyo ya kuja kufanyiwa hiyo ndoo ya 20 mpya ununue na penseli mpya echa kuroga kitu na kikombe ile kubwa ya kumwaga nini chumvi. Sasa kwa ati mna nyumba zinatakaswa, alafu na mkao mnasikiaga huko dididi heni majini nyumba na mwagiwa nini
Na inatoboka hiyo mishipa na
na inamwagiwa mchana nini chumvi. Baada ya siku chache unaona nyumba imetoboka. Sasa na hakuna kitu ambacho kitafanyika, ni shida tupu. Umeunguza mabati umeunguza mabati. Haya, unajua sasa, si umeoga na chumvi, umeoga na ile sabuni inaitwa Alvara, utajikuna sana. Utaenda sasa kwa daktari wa ngozi, utapewa dawa ya ngozi, na si ugonjwa wa ngozi, ni chumvi, eh? Eh? Utapewa dawa ya ngozi na utapelekwa daktari kwenda kupimwa. Ai, kwenye ugonjwa utaonekana hakuna. Utapewa dawa tu ya kujipaka na utapewa dawa ambayo si ya hiyo ugonjwa, maana wewe uko na ugonjwa wa ngozi, ni chumvi. Haya, Biblia inasemaje hapo mbele? Inasema hivi, siku hiyo wanamwali wazuri wa Samaria na kusema kama niishivyo Mungu na hao hapana. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Haleluya! Sasa kuzimia saa hii vijana wamezimia kwa nini? Kwa kiu. Sasa kiu imewatesa, bila miraa hawalali, bila ugoro hawalali, bila ile ya kumi kumi hawalali, maana wako na kiu ya upande ule. Bwana Yesu sana. Bila hashishi hawalali. Biblia inasema kwamba watazimia, na mtu kama huyu hata asiposikia neno la Mungu ikawa neema ya Mungu, huyu mtu hawezi kufunguka. Haleluya! Nilikuwa nazungumza na kijana na mchana, nikamwambia kulingana na vile mimi ninavyoelewa nguvu ya Mungu, watu bado hawajashiba, bado wako na njaa, bado wako na kiu. Na ndiposa unaona watu wanaenda wakitangatanga. Juzi wakati tulikuwa tunahubiri huko, mpaka wengine wanauliza kwani, naambia hakuna vyombo, lakini tumechapa injili kwanza kuimba. Nikawaambia, unaona hiyo makofi mmepiga hiyo ndio wenyewe. Hata kama ningejua ningekuja na ngoma. Nilipigaga huko Mbololo, tulikuwa kesha mpaka bakaba bantu bakuba Shogono la nchai, maana roho wa Mungu alishuka viko chaicha saikenda nini wewe chai kisinde cha kusida kindo sufuria chadia noko. Bwana siwe sana. Kaambia kama watu watarudisha huo msingi, kwa nini Mungu asifanye kazi? Haleluya!
Amen.
Kama msingi wa kanisa umerudi mahali ulikuwa huko, Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Ah? Sasa hapo ndio iko challenge ya bantu reletesha bantu chuki. Hapo ndio iko challenge. Na challenge, Biblia inasema anayeamini amepata uzima, si ndio? Na ishara hizi, Yesu vile anasema ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Si mchungaji kwamba ndio ameamini ndio atoe pepo, eh? Si wewe umeamini? Na kama hukuamini, hiyo mkono wako ingepona. Hata kama kuna nguvu ya Mungu na hujaamini, hakuna. Unanielewa sasa? Na ndiposa unakuta kanisa mali liko sasa liko na shida sasa hivi. Mimi wanazungumza mpaka unasema wewe bwana una blame, una blame. Mimi nita blame kwa sababu gani? Injili ambayo vile inazungumza sio vile watu wameenda wakawekwa katika ule msingi. Na watu kama hao hawataki deliverance. Deliverance sitakulazimisha, ni usikize neno.
Amen.
Haleluya, usikize neno, ukule. Maana Biblia inasema kwamba wana njaa ya kutosikia. Ndio sasa upate neema ya kusikia. Ukishasikia neno, Biblia inasema kwamba Mungu analifuatia neno.
Neno.
Eh? Sasa hiyo ndio shida, ukubali neno, na ukishakubali neno, ishara hizi zinafuatana na wanaoamini. Wataamini vipi? Mpaka wakubali neno. Haleluya.
Amen.
Na kurudisha kidogo pale kwa Ezekiel. Ezekiel alifunuliwa akaonyeshwa nini? Mifupa. Na wakazungumza sana na Mungu pale, lakini Biblia inasema nini? Kasema ni wewe mwenyewe utakayetabiri, ama Mungu alishuka hapo akaanza kutabiri? Ah, ni wewe mwenyewe, hata kama ni umasikini ulio nao, mpaka wewe mwenyewe ukubali, mimi huu masikini si wangu, ndio uende. Haleluya! Hawa kina Beke Mansolo, mimi si Mansolo. Haleluya!
Amen.
Eh? Ndio kuachilia, bila hivyo hakuna. Utakuwa ukionyeshana maono ndani ya nini, inaitwaje? Window. Eh? Window shopping. Sasa hapa tunarudi window marriage. Kurejerwa waputu kwa fungishwa harusi hata mwanjisu mwashani mwajisana kindo cheki, lakini haifiki. Bwana sio sana.
Amen.
Kuna dada moja alikuja hapa. Hai, hata unajua hata kidogo azungumze na lugha. Unajua mtumishi wa Mungu, mimi nilifunuliwa kabisa na wewe. Mwambia hiyo pete ni ya pande. Kwa nini na mimi ninakumbuka naona wewe bado kuna ukuta mkubwa sana. Maanake hutaki neno. Unapata? Kamwambia kwanza hii jina lako mwenyewe wa hii jina hakuolewa. Eh? Hakuolewa. Na hii jina uliitwa isipotee. Unafikiri utafaulu bila kutoka kwa madhabahu? Utafaulu. Hapo nasema watazimia wasichana wazuri na vijana wazuri. Sasa hatutaki kufikia hapo, tunataka tupate neno, neno la kutuokoa, neno la yaani tuamini ni Mungu gani tunayeamini. Unajua saa hii watu wanatafuta Hivi watu wengi wameokoka, wengi tu, lakini ile nguvu ya Mungu ya kusema umeokoka hakuna, maana bado uko na njaa, unatakataka. Hata sasa hivi ukieleza mtu kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa, atakuuliza maswali mengi sana. Haleluya.
Amen.
Eh. Wewe umeokoka kweli, sawa. Na wewe kama uko na madhabahu za kwenu za kufuga ng'ombe, kwako kuna chizi. Umeokoka kweli, lakini chizi yako ambapo ni yale maagano ya kwenu ya kufuga. Haya, Biblia inasema kwamba utabarikiwa mashambani na mijini. Ndio siku moja mimi nilikuwa nauliza, nazungumza hapa katika kanisa, kwambia haina faida utoke hapa uache hapa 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 nyumbani kama madhabahu haijavunjika, hata uende mpakani huko juu Taveta ndio uende kufungua duka, ati hapo kuna watu wengi, hakuna kitu. Biblia inasema utabarikiwa mashambani alafu mjini. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakutaka kuna kuwaga na challenge. Kuna kuwaga na challenge hata ya hii huduma. Twende kwenda kazi sasa. Si nimebarikiwa mashambani. Eh. Tutokege hapa na nini na sukuma ndio twende kuhubiri watu kama ni Voi. Ama twende kuhubiri Mwatate. Town. No. Utabarikiwa mashambani na utabarikiwa na mjini. Sasa madhabahu nakurudisha kidogo nyumbani. Madhabahu ya nyumbani kama haijakubali ikuachilie, hata uende Mombasa, hata afadhali ungebaki hapa hapa nyumbani, hata uende Nairobi, ngumu. Haleluya! Kwa sababu kama roho ya kutangatanga, mama nasemaje hapa nyuma? Angalia siku, wacha nikurudishe. Siku zinakuja, sema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, na si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Sasa saa hii ukiweka watu chini, uanze kuwazungumzia mambo ya sarakasi na nyimbo ambazo si za Bwana, watu watakanyagana. Haleluya! Nyimbo zisizo za Bwana, maana hizo ndizo wanazipenda watu. Wataja hata uweke kakibao pale kwamba kutakuwa watu wakuu wanaitwagaje? Watajaa, watu watajaa mpaka watasukumana mpaka watasema tuwekeni TV jamani, tuone pande. No. Kwa sababu mimi hata nilikuwa nazungumza na kijana asubuhi, mwambia saa hii watu wamesikia injili, lakini si ile injili kamili bado. Maana kama ni pressure bado mko na pressure. Kwa nini maombi haitoi pressure? Ha? Yesu aliye hai, hakuna pressure, hakuna sukari. Unapata?
Amen.
Eh? Hakuna kukosa kazi. Kazi ni za watu wa Mungu. Kwani kanisa litajengwa na nani kama watu hawana kazi? Haleluya. Eh? Kanisa la Mungu mahali liliwachwa na nguvu ya kutosha. Wakati kina Simoni Petro walipoketi chini, wakasema tunataka kuhubiri Injili. Tutahubiri vipi? Hai? Apostoli wewe Simon Petro unasemaje? Mimi niko na shamba. Eka ngapi? Hai, karibu 20. Ah, nendeni. Sasa fanyeni nini? Nendeni muuze mlete wapi? Anania na Safira Unajua alikuwa ni mchungaji. Kakaa na bibi yake akamwambia, sasa wewe napeleka yote kwa Simoni Petro bwana. Ah, mimi nitapeleka yote. Ah. Mama anarudi nyuma anamwambia, wewe tangulia, mimi hizi zingine nitazificha hapa kwa godoro. Akienda kama hajatabiri tabiri, ah, tumepata jili. Kama hata tabiri, ah, tumepata jili. Bahati mbaya na shibiri baga mizi Roho wa Bwana anamulika. Wanaona he, dada amewachwa nyuma, Simoni Petro ndo anatangulia. Aliingia tu kwa mlango namna hii. Vile Bwana, kama zilikuwa ni zako, zilikuwa. Kwani unadanganya Roho wa Mungu? Na ah, vijana wenye nguvu. Juu kwa juu wamerudi. Dada na mmoja kabla pengine weka wenu na dada na mmoja. Usibile dada. Kwa kuangalia roho wa Mungu. Nechi seshikwa ziko ramze zile kanramze taniki. Hai nize ndapo. Hajajua kama bwanake ametolewa kanda kaziko na yeye leo kajua tanyaza bwanako ndizo zijafutika. Fuati vijana kusahau. Ai. Nadwa shalwa magunugu haya. Hakuna kanisa lilisimamishwa ati kumepatikana msiba. Msiba wa vitu. Unanipata? Sasa huyo Mungu si ati alienda. Watu wanawachwa wapate nini? Wapate neno na waelewe neno na waelewe ni Mungu gani wanaomba na waelewe ya kama ni madhabahu ya zamani utatoka vipi? Maanake ile kitu sahii inatesa watu, unaenda unafunjiwa madhabahu leo, kesho uko kwa get together. Mungu kubaganya. Mungu kubakaribisha watu. Na kusai wewe unachucha mtego. Uwo lobola bololo. Hayo wala una mwana lobola kasigao. Unafikiri madhabahu itatoka hapo kweli? Haitatoka. Ikifika kama ni mwezi wa nane, ni wakati wa kujinyonga, haya unasikia wakemeshwa. Papa huyu ama kemeshwa kitu mwembe. Unastuka? Unastuka. Ni kunyamazisha madhabahu mpaka zikubali. Kama zilikuwa zinaenda na watu mwezi wa 8, mzinyang'anye signal. Kama zilikuwa zinaenda na watu Disemba, mnazinyang'anya signal. Kama zilikuwa zinaenda na mwezi wa 6, kwanza mwezi wa 6 ilikuwa ni madhabahu ya wanawake ya Kitaita kupigana na wanaume. Ushamkoko kabana na humo wako kwa Kristina. Mwezi ya hiyo. Kile mwaka mpaka kule ile. Kuona vikiulia. Sasa ilikuwa si kitu rahisi hivyo. Maana Biblia inasema wako na kiu. Na hiyo kiu walio nayo, kwa Mathayo inasema kwamba heri wenye kiu ya haki watamwona nani? Watamwona Bwana. Na hawa unajua hawana kiu ya haki, wako na kiu ya ulimwengu huu. Wamepewa kiu ya miraa, kiu ya ugoro. Watamwona Bwana? Hawatamwona. Mpaka wang'ang'ane na kurudi nyuma na kumtafuta Mungu wa kweli. Na ili sasa ni upande wetu sisi ambao Bwana tumesema tunasimama, tumeokoka, tung'ang'ane tukae katika msingi wa kuokoka kamili. Haleluya. Maana Yesu, wakati Yesu alipokuwa ameshikwa, anaenda kushikwa, kina Simoni Petro wanaota moto pale, wanaanza kuambiwa hai walata umo nunu wa mzabo huu. Vile Bwana, hata wewe ndio ulikuwa na yule mtu yule Mnazareti. Hai hata. Bwana Yesu sana. Na wakasemaje? Kwa sababu anasema kwamba hata sauti ni kama ya wale wale. Hai. Ah, si mimi. Ninasema kwamba nini? Jogoo ikawi na jamaa kavuka huku kwenda tu. Maana mtu wa Mungu si anaenda kwa Kwa ustaarabu kabisa. Wewe unatudanganya, hata mienendo bwana ni wenyewe. Sasa haleluya. Hey, unasema utaokoka, maana umekuta pengine mambo ni mazito. Haya ta tawala tena ndikusoma gasha kidoni ndikusoma baraka haya ta kwanikalia mama. Hata kurokoni na kuona hata sauti yako tumeisikia ni weni ni nyombeni. Bwana Yesu sana. Sasa mienendo ya watu wa Mungu iko tofauti na ya watu wa pandini. Halo? Eh? Hata mazungumzo, hata kama unaenda sokoni usikuwe kama wale watu. Nilikuwa nazungumza na kijana wangu, kamwambia kuna watu ambayo anaenda sokoni kitu ya shilingi 70 kwa mfano, anataka kupiga bei mpaka inunie 30. Hiyo ni roho ya umaskini. Haleluya! Hiyo ni roho ya umaskini. Alafu wewe unaomba hapa, unakuja madhabahu ati unataka tena kwenda kufungua biashara ile ile roho ulitesa nayo mwenzako. Kilambo cha mlongo mfungale kwa 30, sio umemfilisi. Hai dada ama ndugu utabarikiwa, nitaenda kukuombea. Huyo mtu umemfilisisha. Na wewe ukienda kufungua biashara wembe ni ule ule. Wembe itakuwa ni ile ile. Bwana Yesu sana. Kama mtu uliobarikiwa, hata kama huna, Paulo anasema ukiwa nazo kaa kama ha? Ukiwa nazo kaa kama na ukiwa huna kaa kama uko na Paulo, hii ni shilingi 70. Wewe ukiangalia kweli ni 70. Sasa hata kupunguzia hai hata wewe unajua huna pesa. Lakini sasa kuona haya kunisikilona ndongo dadwa tabela mwisho ni ade da 55. Aya ta dada kaka ine kana ile itale. Yaani yule dada anazishika lakini anasema huyu dada amenitesa. Hey. Na unajua hiyo roho itakufuata. Siku moja nafundisha wale watu wamekaa Mombasa. Kuna estate moja pale inaitwa ni nyumba rekumbolisha, lakini kwa bangwa Lala Salama building yao. Sasa ile Lala Salama watu, yani kulikuwa na madhabahu fulani, ukienda kukomboa ile nyumba pesa ni kidogo, lakini kama ni kazi itaisha. Unanipata? Sasa mwenye nyumba utasema badala kukutesa na nini watakupigia sasa, kama nimepata nyumba lakini ninatakiwa rubuni. Rubuni haina shida, wewe nenda, mimi hata sina shida, bakiza zigodoro sijui nini nini, hey. Ama hii godoro tutauza pesa kadhaa na hii haya ni sawa, napigwa bei. Kuna siku ya kupiga bei ya zile vitu, magodoro rahisi rahisi. Sasa watu walikuwa wanapenda kwenda Lala Salama watapiga mnada kesho kutwa. Kwa hiyo watu wanaenda godoro zile nononono 200 200 200 200. Siku moja nilikuwa nahubiri hapo kando, kaambia ni hizo godoro zinauzwa rahisi hivi. Hai, unajua unaona ile Lala Salama basi ile Lala Salama kweli Lala Salama. Leo kuna auction yao. Oh, na wale watu walikataa, walishindwa kulipa nyumba. Sasa walipatanaga na mwenye nyumba, mtu akishindwa kulipa nyumba wanapatana, kama ni godoro inapigwa bei, alafu pesa inakatwa. Sasa Oh, hata ingine mwingine inakaa inauzwa kabisa, yeye anaenda kuchukua pesa kitu ya shilingi 1,200, pengine alikuwa na deni ya 500, ile za juu anaenda kuchukua. Haya. We! Sasa siku moja mshirika amefungiwa nyumba, nikamuuliza, wewe ulinunua godoro kwa lala salama? Hizo ilikuwa ni zare. Oh, zare. Na mwenzako alilia machozi, ni madhabahu ilimfunga akauza kitu rahisi na ukafurahi. Sasa hii roho ilikufuata. Hey, utakuwa ukifungiwa nyumba, unyang'anywe vitu. Bwana asifiwe sana. Utakuwa ukifungiwa nini? Nyumba. Sasa hizi madhabahu lazima utoke, lazima ukubaliane nazo, ukubaliane na neno, utoke. Biblia inasema sisi si watu wa kukopa, ni watu wa kukope. Sasa tunarudi hapa tena kwa wadada manywele, nakopa kiatu, nakopa ibaki, nakopa mpaka wivu. Sasa ndani ukiingia kwa simu hakuna mtu aje puliza, ziko nyingi, tano, sita, huyu mtu atalala usingizi, eh? Bwana sasa utalala usingizi, hata roho atakuja hapa. Unajua kuna mambo mengine unasikia wako na kiu, lakini si ya chakula. Halo? Kuna mambo mengine lazima ujinyime. Sasa kupata kitu, hai? Tambulisho ndio hii. Tanipeleka wapi? Wako zinaitwa nini? Kuna hii jirani. Wako kwa Jirani Smart. Ako kwa women. Ako kwa Senka. Ako sijui. Sita. Mpaka nitatoa kwa Senka niingize kwa Jirani Smart. Nikitoa kwa Jirani Smart naingiza kwa women. Kutoka kwa women naingiza. Pangine unajua inapanda. Hivyo wakati mwingine nakaanga na kesi zingine. Siku moja mzee mwingine alikuja hapa. Ametoka Nairobi. Ananiambia kwa mzee utakuja kunisaidia, nasikia mambo hapa inakuwa mzuri. Hivi nimekuja nyumbani hii. Bibi alihepa. Alihepeshwa na nini? Mimi alichukua mkopo sijui. Nimekuta mabati imeenda, sofa seti zimeenda, hata gari yangu ilikuwa nje. Haikuenda kwa sababu sikuacha kifunguo. Ungekuta imevuruta. Bwana na ujue madhabahu, nataka nikurudishe tena kwa madhabahu. Unajua huyo mzee anakuja hizo visirani zote za kung'olewa mabati na nini na nini, na mwanamke hakusema kwamba nyumba yakula mabati. Na so alikuja akastuka. Anaenda kwa ndugu yake, kwani mwanumba ndugu wote nani? Kwani dada aendesha? Hai. Dada alichukua mkopo juu ya shilingi ngapi? Mabati imeenda, vitu kila kitu. Na hivyo unajua hizo visirani zote bibi anafanya, kumbe inaunganishwa kwa sababu ni madhabahu pia, na bwana naye ametatizika kazini. Bwana kwa livu ya ghafla kama kazi ya Asia. Alikuja hapa akamwambia, ai, kazi yako imefungwa, umefungwa, umefutwa kazi na mizimu. Cha tuombe, nyang'anye mizimu kazi turudishe. Hata mabati Mungu atakulipa. Mungu akafanya kazi. Sasa ni wewe mwenyewe, mimi wana no hukumu. Wewe mwenyewe ukubaliane na neno, usikuwe na kiu ya kutafuta mambo ya dunia.
Acha tumalizie wapi? Nenda katika Joeli yetu na nyumao. Joeli 2 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, na ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Bwana asifiwe sana. Sasa Bwana hata kama anapigana vita kwamba nyinyi umemkataa, lakini anasemaje? Anasema munirudie tena kwa mioyo yote yenu, tena si kwa kucheza, ni kwa kufunga na kuomba na kumlilia Bwana, alafu mtamwona Bwana. Haleluya! Waisraeli wakati walipokuwa wanaenda safari, katika safari walipofika, walipomgairi Mungu, hawataki mambo ya Mungu, kuna mambo mengi, maana walikwenda njiani, wakana wakamwambia Musa, Bwana wewe unazungumzaga na Mungu saa yote wewe peke yako, hata sisi pia nataka kuona huyo Mungu wako. Biblia inasema wakaambia, basi jitakaseni kwa kufunga na kuomba kwa siku 3, basi siku ya tatu nitawapeleka mjuane na huyu Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa Bwana anasema ni kurarua mioyo, na hiyo kiu ya dunia itaisha. Haleluya. Kiu ya kutangatanga itaisha, na kama kiu ya kutangatanga itaisha, ukikubaliana na neno la Mungu na ukubaliane na Mungu, hakuna mahali utafika. Haleluya. Ni watu wanaenda wanachoka, ama eh? Sasa nikiangalia huyu mama anatokaka mbali sana, na alipokaza salimwona Mungu, eh? Lakini wale nao waliokuwa wamemfunga, unajua wanafuata nyuma, lolo ude kumechoka kukula kosa mkakuko nandiki uhu nembeleshikoku kakaya mkongo mkongo kodeka kijibonya, eh? Hawakujua kama walimfunga na wakaweka pingu zao. Sasa kazi yao baada ya kusigana ni kuona ubata ndo ya umwaka, maana ni kazi yao hiyo. Siku moja walikuja wakafunga mahali, nikasikia wakizungumza, hai, najua hii mwana kwa mchi nagabesera itu maana tamkarukwa Bwana sio sana. Na Mungu akanena na mimi akaniambia, unajua njama imefanywa na ng'ombe ile iliuliwa siku fulani ni kwa ajili yako, na walichukua na wamejenga masanduku yote ya kutoka watoto wako wote wameshawekwa kwa masanduku, na ndiposa ukikutana na wao wanakuchekea na wanasema wakipita hivi wanafanya hivi, ni firimbi amebetera firimbi. Bwana asifiwe sana. Na wale waliokuwa hedikota, maana walienda kuzungumzia hiyo maneno, huyu Mungu achana naye. Leo unaposikia kwa kufunga na kuomba na kuomboleza, nikapamoa yale masanduku na maagano yao na nikafanya return to center, yaani wale pale walikutanikia moto ushuke kuanzia hapo. Walipiga nduru. Bwana asifiwe sana. Walipiga nduru na hata mpaka sasa hivi bado wanapiga nduru na watazidi kupiga nduru. Sababu Bwana anasemaje? Anasema lakini hata kama umeteswa, hata kama wamekutesa, hata kama walifunga na kuomba kwa ajili yako wakakufunga, kuna nafasi tena apili ya kukata mnyororo. Haleluya! Maana anasema haya maneno yote, hebu nirudieni, hata kama mmetangatanga, Kwa sababu ya kiu, bado kuna maji ya uzima ambayo yanayopatikana kwa yule anayeamini neno la Bwana. Haleluya! Hiyo ndio furaha ya Mungu. Hata wakati ule Waisraeli walienda wakakosana na Mungu, akaambia wajitakase. Biblia inasema kwamba kumbe hawakuelewa, walirudi tu bila kujua wanajitakasa vipi. Karibu kwa milima, mlima wa Mungu unaanza kunguruma na kuwaka moto na majivu kuruka. Wao wakasema, ai, kama Mungu wako ni wa moto namna sisi hatutaki. Na Mungu akazungumza na Musa kwamba simeona watu wangu uko na wao, naona wanazidiwa na moto. Musa akasema nifanyeje? Kaa basi karibu na mlima nizungumze na wewe ili wazungumzie, lakini kwa sababu nataka kuniona hata na ng'ombe zao zisikaribia huo mlima. Unasikia watu wanasema msiguse mlima wanasomaga hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa kuna nafasi nzuri ya Bwana, maanake nasema mnirudie, na mkishanirudia lazima mtapata kila kitu chenu kilichopotea. Haleluya! Wacha kulaumu Mungu, sikiza neno la Mungu. Ukishalipata neno la Mungu, kaa pozisheni ya Mungu. Haleluya! Kaa pozisheni ya Mungu, mahali Mungu anapitia, mahali kama ni baraka, mahali mlango wa baraka za Mungu upo. Haleluya! Hiyo ndio injili watu wanatakiwa waelewe. Wewe unataka Mungu, unataka muujiza, wewe uko kwa miujiza eh? Wewe unataka kuvunjiwa madhabahu, hutaki kusikiza maombi mafundisho ya madhabahu. Mimi wanaeleza watu hivi, madhabahu haivunjwi na maombi, madhabahu wala haivunjwi na sadaka, madhabahu inavunjwa na neno la Mungu.
Amina.
Kaka uelewe neno la Mungu. Yesu aliwacha kanisa akasema nitawaachia msaidizi, na huyo msaidizi atawapeleka katika kweli hiyo, na utakapoifahamu kweli, kweli inafanya nini?
Yote. Na kuweka huru.
Inakuweka huru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama unaenda kuambia tunavunjiwa mmanga, huo mmanga katika ukoo wenu mko mlango ngapi? Haleluya.
Amen.
Generation ya ngapi? Mahali wewe uko. Ndio naambia watu, hata kama unasikia hiyo mmanga iko kwa mjomba wako, wachana na yeye, ile ni Mungu wake. Ogopa kwa mtu napa, wachana na yeye, si Mungu wake. Wewe tafuta Mungu. Haleluya. Tafuta Mungu. Huwa mimi nawafundishaga na mambo yale nimeyapitia. Kwetu hata kama kulikuwa sina, kulikuwa na miungu, si kulikuwa na nani. Mimi niling'ang'ana na kujitoa katika ile ukoo, nikisikiza neno la Mungu na Mungu akinifundisha nikajitoa. Hata wakikutana waniombea, maombi yao haifiki hapo. Lakini kama hutaki neno la Mungu, Isa alilombana kukaba kengele, unaanza kuumwa na kichwa. Wakati ule wanaomba na ile mmanga yao, manake ni kachuma tu. Wale watu wako na imani, kachuma tu ekunda usekedentea udefusikaweru na ni kengele inaelezwa maneno, tabaki hivyo hivyo, tunabaki hivyo kabla kushika mafuta oh. Hakuna. Bwana sio sana. Tangu achilega janda chimika kikanga chini sarose hata uvae mafulano uvae nini, kazi yako ni baridi. Vilonde kuvesikita mbeo hai mbeo kwa walikuzungumzia wakakuweka kwa kiganga chuko, maana sulikataa vitu za watu na hutaki kuvunjiwa madhabahu. Kazi yako ni kulalamika. Si atulalamike, toka ndani yao. Biblia inasema kwamba kwa kufunga na kuomboleza nitafanya nini? Nitawarudia. Haleluya! Kwa kufunga na kuomboleza nitawarudia na nitafanya mambo makubwa, ni mimi Bwana. Haleluya!
Haleluya.
Sasa ni wewe mwenyewe, mimi wanaelewa, ni wewe mwenyewe. Hakuna ndugu yako atakaye kuja kukusaidia, hakuna mke wako atakaye kuja kukusaidia, hakuna bwana yako atakaye kukusaidia, hakuna tajiri atakaye kuja kukusaidia. Hii ni safari ya kwenda mbinguni iliyo tofauti sana, ambayo haitegemei mambo ya ukoo.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Hatuingii huko kwa ukoo. Hapo tunaenda, kila mtu anajiandikisha peke yake kwenda mbinguni.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu Mungu anasema nini? Kwa kufunga na kuomba na kuomboleza, si kitu rahisi. Hana na Safiri, Hana na Penina, na kurudisha sasa kwa Penina. Hana na Penina walikuwa ni watu wawili, wanao ni mmoja, lakini Hana alikuwa anapewa nini? Sadaka atoe nyingi. Haya, bebe bebe, toa mara mbili, wachana na huyu, huyu kazi yake ni kuzaa. Wewe I love you sana. Lakini yeye kwa mpango wa Mungu alikuwa anatakiwa apate watoto, lakini hakujijua kama ni tasa, eh? Bwana asifiwe sana. Alikuwa anapendwa na sadaka mbili mbili, mara mbili, double double double, akaona ametosheka, eh? Eh? Sasa hiyo ndio shida ya mwanadamu, akawa na njaa ya sadaka, njaa na kiu ya kuitwa bebi bebi, maana nalipia sadaka mara mbili, hata kama ni fungu la kumi anatolewa mara mbili, eh? Penina naye yako hapa, hey, hata kama unapendwa huna mtoto, hata kama unafanyiwa nini huna mtoto, kwanza chura choroncha du sasa. Lakini siku ile alisikia hapa ndani nga, hebu nirudie kwa kufunga na kuomboleza na kurarua si mavazi, rarua moyo. Niko Hana ukadokwa ni maduka kunembe neshinu kundu kunembe kuna mlima huko hapa mpaka nuubomoe kwa kufunga na kuomba. Haleluya! Kumbe kuna mlima hapa kwa kufunga na kuomba, ndio Bwana akuwe karibu na mimi. Hata kumbe nimefurahishwa na nguo nzuri namna hii, nimefurahishwa na mapete mazuri na viatu vizuri, kumbe bado sijafika mwisho. Ndio hiki kitu hapa ninakosa. Biblia inasema akaanza, milima ikapasuka, mpaka ilipopasuka, mzee mmoja wa kanisa akiwa kanisani, we mama, mbona unalewa wakati wa maombi? Shetani mizimu naye imeamuka, we mama ni vipi? Ndio kwa maneno wakati wa maombi huko. Maana mama anasikia uchungu, kumbe kuna kitu kinanizuia hapa, kumbe nikiamini kuna milima inaanguka. Alisikia kama milima inaanguka, mpaka anaona kabisa, Bwana kama umenitendea lazima nitafanya hivi. Mzee akaanza pembeni, mama vipi wewe? Yule mama akajibu, wewe hujui mimi nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Haleluya!
Amen.
Lazima wapendwa, tumimine mioyo kwa Bwana, ndio Bwana atufanyie muujiza.
Amen.
Amen.
Haleluya! Akakubali kumimina moyo kwa Bwana na akarudi akaweka nadhiri, huu muujiza ukitoka, huyu mtoto atabaki hapa hapa kanisani. Kasema kama nimepata wa kiume ni hapa hapa, maana nimeteseka kwa siku nyingi. Sasa huyu anaweka nadhiri kwamba nikipata muujiza nitamtumikia Bwana. Haleluya! Nikipata muujiza nitamtumikia Bwana na mali zangu. Sasa hapo ndio watu wengi wakisikia kama wamepata mali, wamepata magari, wamepata nini, wamejenga magorofa, saa yake akienda kanisani ni kuangalia saa. Kwani huu ujumbe umepelekwaje leo?
Na biashara zangu hii makanisa aina hii sasa hii. Bwana asifiwe sana. Na shetani ni mjinga, namwitaga mjinga, hataki umtumikie Bwana. Maana mnasema mtumikie Bwana kwa nguvu zako zote, kwa masaa yako yote, kwa kila kitu chako, na Bwana atakupatia kila kitu, lakini lazima uchungane na masaa ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Utapewa kila kitu, lakini tusisahau Mungu. Kubali na Mungu vile ulianza ukiwa huna na Bwana amekubariki, kubali usonge na Mungu mpaka mwisho. Watu wengi wameenda jehanamu kwa sababu ya kubarikiwa na Mungu wakamsahau Mungu, eh? Na ndipo tunaona watu wengi wanasumbuka saa hii. Walipewa, waliingia makanisani wakiwa hawana chochote, na walipokubali Mungu wakapewa mpaka na afya na wakapewa kila kitu, lakini saa hii hawaendi makanisani. Hai pale unahubiriwa sana pale, kuna ng'ombe ikilia, nasikia mafuta inachemka chemka. Hai nshavichana kama ni mzee nabaki nyumbani basi. Imeenda mpaka mwisho wake, shetani amemwambia usikae hapa nyumbani bure, nenda ulete ya kuleta message, ukichanganya na soda haina shida. Sasa baada ya siku nyingi na siku chache, unasikia ule mzee ako na pressure, haipandi haishuki. Ni nini tena mzee? Mtanifanyia maombi, mtumie maombi, mtumie maombi. Dhambi haitolewi na maombi, inatolewa kwa kurarua uone kabisa imekosana na Mungu, eh? Bwana sio sana.
Amen.
Unajua mimi wanaelezaga watu o maombi, watu wasiamini mambo ya maombi. Maombi bila neno haifanyi kazi. Halo?
Halo.
Siku moja zungumze kidogo alafu tumalize. Siku moja mama mwingine alijenga nyumba, ako na watoto wake. Bwana asifiwe sana. Mwingine amenunua mabati ameweka kwa nyumba. Kijana naye ameoa Nairobi, amemwambia napanda nashuka nyumbani, nyumba iko karibu kuisha, imebaki rumu yake ile ya kulala, lakini haina mabati. Lakini yeye analenga, kuna mabati ya dadangu alinunua, nitampigia simu achukue hiyo mabati apige hiyo, nakuja na mgeni. Kijana hajaambia mwenzake, hajaambia dadake, mabati lenge. Haya, msichana naye sio ametoka wapi? Na Yesu ametoka Mombasa, shughuli zake, anasema acha nipitie nyumbani nisalimie mama, nipi pite. Mama mabamba akakuja. Mabamba sema ah, nimetaga mwazungumza na mwanyi mao kimna bana kweli anajua mabati mali imetoka kaka halo wewe futino kwa kabilia kama bamba he hepto. Haya sasa kukabilia toa weka chini fundisha mali. Haya dad kijana na bibi yake na watoto wake wawili anakuja bamanya kindo nyumba leo bisa nyumba mamake tayari amepatwa na pressure. Bwana bana loli mwana bana ni musire na vile kaye kifuchi mweri loli wakoja msao huku pele angu nabo mno kwa mkunda hata yangu nimetoa jasho, wacha hata yaharibike, lakini alale hivyo hivyo. Mama akapatwa na pressure, haishuki.
Mama anaomba, mwambie mama utauliwa na pressure bure. Kuja kanisani kwa maombi. Mama utaulizwa na pressure bure. Mama, wewe mama utauliwa na pressure za watoto bure. Wewe hujui huyu kijana na huyu msichana wako wanasikizana vipi? Hata kama umewatoa kwa tumbo moja. Bwana Yesu sana. Sasa ni kitu Bwana anasema nirudieni. Ndio Bwana aweze kufanya kazi. Hata kama Mungu amekubariki mali namna gani katika ulimwengu huu, mtazamie Bwana kwa sababu ni Bwana wa yote.
Amen.
Na Bwana atubariki.
Amen.
Apostle, nikusaidie kidogo kidogo tu, mtanisamehe, mtanisaidia.
Yes.